Usingizi wako. Tunaanza na nukta ya kwanza. Tunasema kama mtu atalala usingizini kisha akaota kuwa anachinja kichinjwa kwa ajili ya Idil Udha, basi njozi hiyo itamjulisha ya kwamba unabashiriwa furaha kutokana na matatizo yanayokusumbua na utakuwa ni mwenye baraka tele katika maisha yako. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya pili ya kuota njozi ya kuchinja ya Idil Udha, ya Idi ya kuchinja ile, tunasema kama mtu kama njozi hiyo ya kwanza kabisa ambayo nilieleza, ambayo ni hiyo namba moja juu ya kuota kwamba unachinja, basi kama ataiota mwanamke mjamzito, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba mwanamke huyo atazaa mtoto aliyekuwa mwema. Kama njozi hiyo ataiota mwanamke anachinja kwa ajili ya Eid al-Adha na mwanamke huyo akawa ni mjamzito.